Na ni siku mpya ya Sports Recap. Karibu tena tuyatizame yale yote ya kimichezo ambayo yameshika kasi kwelikweli. Kama ilivyo kawaida, jahazi hili linaongozwa nami Kiepa Benedicto na mwenzangu ni Mohamed Kisebengo, tukisaidiana kupiga makasia katika kipindi hiki cha Sports Recap hadi pale tutapomaliza. Kubwa zaidi katika siku ya leo, joto la dabi ya Kariakoo limeshaanza kuonekana. Nini hasa zaidi tutakuja tutizame huko, lakini Singida Black Stars wawekea mtego Young Africans, nini ambacho wamekifanya kuelekea mchezo wao wa Oktoba 30, tutakwenda pia kuitazama taarifa hiyo kwa undani. Huko barani Afrika, Ghana hali tete, haijawahi kutokea hali ambayo imewakuta katika harakati za kufuzu AFCON, lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti. Wamekumbwa na nini? Tutakwenda tutizame pia, lakini tutamaliza huko barani Ulaya, tutamtizama mshindi wa mara nyingi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa maana ya Lionel Messi. Amekuwa na mwaka bora sana 2020, namba hazidanganyi. Amekuwa na namba za aina gani? Tutakwenda kutizama pia kwa umakini juu ya taarifa hiyo. Hayo na mengine mengi tutapata hapa katika Sports Recap, na kusii uwe nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kama ambavyo nimekujuza hapo awali, yapo mengi sana kimichezo ya kuweza kuyatazama na kuyajadili katika siku hii ya leo. E bwana, kwa sasa kidogo watu machungu yamepoa ya Taifa Stars. Ni kama sasa kila mtu anaweka matumaini kwamba tusubiri michezo ijayo. Mtani at least kwenye vijiwe wana matumaini.
Ya, kwa Stars nafikiri watu ni kama kurasa wameifunga hivi. Ya, matokeo ya juzi dhidi ya DR Congo tumepoteza, lakini unajua mpira wa Tanzania, yani huwezi kutaja mpira wa Tanzania bila kuweka Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga ndo uti wa mgongo wa mpira wa Tanzania. Ukienda maofisini, kwenye taasisi zozote zile, siku akijisikia kucheza mechi zao utasikia mashabiki wa Simba dhidi ya mashabiki wa Yanga, yani kwa namna hiyo. Na tarehe 19 Kariakoo Derby. Ndio maana hata baada ya ile mechi dhidi ya DR Congo tulivyopoteza, nikaandika kidogo andiko kwa kile nilichokiona, lakini mwisho kidogo nikachagiza. Nikauliza hii performance ya wachezaji leo umeridhika nayo? Maana ilikuwa ni tarehe 15. Alafu dabi tarehe 19. Kweli mmeridhika nayo? Wachezaji wameifungua mwili kweli kweli, au kuna namna wachezaji walikuwa na balance pia wasipate majeruhi kuelekea tarehe 19? Kwa hiyo sasa hivi kila kijio utakachopita utasikia huko anakuambia Ateba anafunga, huku sijui tuna Prince Mpumelelo Dube, huku anakuambia tuna Chama, huku tuna Mavambo. Akili za watu wote wapenzi wa mpira zipo kwenye Kariakoo Derby.
Okay, sawa. Kariakoo Derby ndiyo ambayo ina tena kaka. Kaka, mbona unanifanya kama niwe mtumishi wa Bwana hivi?
Corazon.
Niwe kama paroko babu.
Ah, niko vizuri eh? Nakubali mwanangu.
Ah, twende. Nenda. Yes, okay, sawa. Kwa sasa habari kubwa ni dabi ya Kariakoo, joto lipo juu kwelikweli. Na miongoni mwa mambo makubwa ni tuanze kwa kuiangalia dabi yenyewe kuelekea dabi. Nyota ambao walikuwa wanatumikia timu zao za taifa wamerejea sasa. Wamerejea kuhakikisha kwamba wanaweza kujumuika na timu zao, kuanza mazoezi, lakini pia kuweza kwenda kukitoa kile ambacho kiko bora. Kwa hiyo hakuna kisingizio.
Mpaka sasa hivi hakuna kisingizio. Na ndio maana kwenye timu ya mpira wa miguu unaruhusiwa kuwa na wachezaji zaidi ya 11. Yaani unaruhusiwa kuwa na zaidi ya ile first 11 yako. Kwa sababu gani? Ili kuwe kuna mabadiliko, labda mchezaji akipata majeruhi kuwe kuna mbadala wake, ili kesho na kesho kutwa ikosekana mchezaji A, basi aingie mchezaji mwingine aweze kufill the gap, kwa sababu huwezi kusema hatuwezi kucheza mechi labda dabi kwa sababu mchezaji fulani hayupo, mchezaji fulani kaumia. So kweli. Na ukija kuangalia, yes, timu zote mbili Simba na Yanga, wachezaji wao waliopata bahati kuitwa kwenye mataifa yao, wengi tunaona wameperform. Wengi tunaona wamecheza. Wengine wamefunga, kina Mdube, utazungumzia sijui kina Musonda huko, wamekuwa na performance nzuri. Lakini pia timu yetu ya taifa ukija kuangalia kuna wachezaji wengi sana wa Simba na Yanga, wengi wamecheza tumeona. Kwa hiyo nafikiri Kariakoo Derby hii itakuwa ni tofauti, na itakuwa ni watu wengi wanaona ni itakuwa dabi ya namna gani, lakini mimi naona itakuwa ni dabi yenye magoli. Yaani sitaki tuigusie sana maana najua kuna siku tutaipitia vizuri, lakini mimi binafsi naona itakuwa ni moja kati ya dabi ambayo itakuwa na magoli mengi sana. Naam.
Sawa, miongoni mwa taarifa ambazo zimeshitua ni kama zimewashitua hivi mashabiki wa Yanga ni namna ambavyo wamepokea taarifa ya Bacca kuweza kupata majeraha mguu wake, ule picha zikiwa zinasambaa ukiwa umevimba. Ikitokea labda mpaka dabi inafika Bacca hayuko imara kuweza kucheza, Kwa katika eneo ambalo wanacheza Yanga wanaweza kupata impact yoyote mbaya au wana kikosi kipana ambacho kuondoka kwa Bacca kunaweza kusiwe na tatizo lolote?
Kukosekana kama Ibra Bacca, kama atakosekana, naamini option ya kwanza itakuwa ni Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto, ataenda kudabo pale na Dickson Job. Yes, lazima kuna quality itapungua kwa sababu Ibra Bacca ni Ibra Bacca, Mwamnyeto ni Mwamnyeto. Yaani mchezaji yoyote na kile kitu chake cha upekee. Tukikumbuka alikosekana Khalid Aucho, alafu akawa aliingia Mkude, na kitu alichokitoa Mkude watu wote tulishangaa. Amekaa benchi muda mrefu, anaenda kucheza mechi mbili zenye pressure kubwa dhidi ya timu bora barani Afrika, Mamelodi Sundowns, lakini akaenda kuonyesha kile ambacho alikionyesha. So mi naamini kwamba kwa Young Africans kukosekana kwa Ibra Bacca halitokuwa gepu kubwa sana. Mimi mchezaji pekee ambaye mara nyingi akikosekana ndani ya kikosi cha Yanga huwa naona kuna Yanga utofauti sana naionaga uwanjani ni Khalid Aucho, kwa sababu yule ndo kama anaishikilia Yanga nzima, yani ana maintain ile shape ya Yanga. Yanga itashambulia kwa namna gani, Yanga itazuia kwa namna gani. Kuna balance kubwa sana Khalid Aucho anaiweka akitokea pale katikati ya uwanja. Naam.
Yes, sawa. Pengine kama Ibra Bacca atakosekana katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, lakini Mwamnyeto anaweza kufanya hivyo kwani amekuwa na kiwango bora hata mara kadhaa. Pia tulimuona mchezo wa mwisho akicheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania akitokea bench. Amekuwa ni mchezaji mwenye kiwango bora, lakini pia mwenye mchango mkubwa. Hilo ni miongoni mwa harakati joto la Kariakoo, jinsi ambavyo linazidi kupanda, wachezaji heka heka, ndicho ambacho naweza kukizungumza. Tukiachana na taarifa hiyo sasa, twende tukawatizame Singida Black Stars. Bwana, Singida Black Stars wameona kwamba mchezo wao dhidi ya Young Africans ambao utapigwa Oktoba 30 waufanye kwa tofauti kidogo. Badala ya kucheza katika uwanja wao ambao pengine tulitegemea watawaleta pale CCM Liti, wameamua kuwavusha, kuwapeleka pale Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Hii ni tunataka tu wamelenga nini Singida Black Stars? Kuwahamisha Yanga kutoka CCM Liti, pengine ni uwanja ambao ungekuwa mgumu zaidi kwao Young Africans kama ambavyo wangeweza kucheza nao pale, lakini wamepeleka New Amaan Complex ambao ni uwanja ambao mara ya mwisho Yanga wamecheza na CBE kama kumbukumbu zangu ziko sawa, na wakipata ushindi wa magoli mengi kweli kweli. Singida Black Stars wamelenga nini? Ni wamewahamisha Yanga, wanataka kupata ushindi wakiwa Zanzibari, au kuna namna ambavyo wamelenga juu ya kupata mashabiki zaidi?
Mi binafsi hakuna kitu cha kiufundi sana kwenye hiyo, labda kwa nini wametoka Liti, Singida Black Stars wameenda kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Naamini pia hiyo ni pro, yani labda tu kutakuwa ni mwendelezo pia kuendelea kuutumia uwanja wa New Amaan Complex, kwa sababu ule ni uwekezaji mkubwa, hauwezi tu kuachwa ukasubiri labda mechi za kimataifa au labda michezo mikubwa labda ya timu ya taifa au labda mapinduzi ikianza. No, ni uwanja ambao pia inabidi upate kutumiwa mara kwa mara ili pia fedha zipatikane ya kufanyia uwanja marekebisho madogo madogo, lakini pia watu wa visiwani nao visiwani Zanzibar waendelee kupata ladha hivi vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara, waendelee pia kuviona, japokuwa kule nao wana ligi yao. So nafikiri pia hata hizi timu za ligi kuu Tanzania bara zikienda kule, naamini pia zitaenda kupeleka motisha, zitaenda kupeleka chachu pia, zinaenda kuboost soka la Zanzibar. Yes, kuna namna fulani soka la Zanzibar bado liko chini ya kulingana kutokana na sababu mbalimbali. So zikitokea hizi timu zikiwa zinaenda kule mara kwa mara, nafikiri pia hata viongozi wa ZFF nao watashtuka. Yani ni kama kuna alarm itapiga kichwani kwao, mbona vilabu labda kutoka Tanzania bara vikija viwanja vinajaa, mashabiki wengi wanatokea hapa hapa visiwani Zanzibar na wanaenda wanajaza uwanja, kwa nini sisi tunashindwa kufanya hivi tukiwa tuna vilabu vyetu? So ukija kuangalia, mimi naamini hii ni project tu ya kwenda pia kuboost mpira wa visiwani Zanzibar. Naam.
Sasa tunawazungumza Singida Black Stars ambao hawajapoteza mchezo wowote mpaka sasa wa ligi, na lakini wamepata sare moja tu. Kucheza New Amaan Complex na namna ambavyo exposure ya mara mwisho Yanga walikuwa nayo, itakuwa ni rahisi kiasi gani kwao au kutakuwa na uhatari kiasi gani mbele ya Yanga?
Najua Singida Black Stars bado nao wana quality kubwa. Ukizungumzia vilabu ambavyo vina wachezaji wengi wazuri pia, Singida Black Stars utawaweka hapo. Yes, hawana ile quality ya moja kwa moja ya kumatch, yani tunasema ile battle to battle na wachezaji wa Young Africans. Yani hiyo utaipata kama utaangalia majina ya mchezaji mmoja mmoja, lakini ukija kuangalia kimuundo na kimfumo, mimi naamini bado Young Africans atakuwa na mchezo mgumu sana dhidi ya Singida Black Stars, kwa sababu kama ulivyosema timu ambayo mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo wote kwenye ligi, lakini hata namna ambavyo unaangalia wanacheza uwanjani unaona ni timu ambayo Well coached, yani ni timu ambayo inafundishwa vizuri, wachezaji wanapokea vizuri maelekezo, timu inacheza, unaona kabisa pattern ziko wapi, wachezaji wanachezaje, rotation zinaonekana. Ni aina ya timu ambayo inahitaji kuwa hivi mara kwa mara, yani inahitaji ubora waendelee kuwa nao ili tuendelee kupata pia wale wapinzani kweli kweli wa kwenda kuchallenge hivi vilabu vikubwa Simba, Yanga, even Azam, kwa sababu unapozungumzia Singida Black Stars utazungumzia kuna wachezaji wengi sana wa kigeni wenye ubora, kuna wachezaji wengi sana wazao wenye ubora na tunawafahamu wengi wamecheza kwenye ligi yetu kwa muda mrefu. So pia kwenda kwenye uwanja kama wa New Amaan Complex, unajua labda ukitoa kwa Mkapa, ukitoa Chamazi, Tanzania pia kiwanja kingine bora ambacho tunacho ni New Amaan Complex. Kwa hiyo ni uwanja ambao unaruhusu boli kutembea. Yaani ukienda New Amaan Complex mtu ukifungwa hautokuwa tena na sababu ya kiwanja. Kwamba sijui kiwanja kinadunda dunda, mpira hautembei chini. No, yani pale ukifungwa umefungwa kwa sababu za kimbinu na kimfumo au mistakes za wachezaji wako, sio sababu za kimiundombinu ya uwanja. So naamini kwenye hilo tunaenda kuona game nzuri sana. Na huenda labda Singida amechungulia kidogo akaona baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Simba Kariakoo Derby, nafikiri wanafuata wao. Kwa hiyo kabla hawajapoa vizuri tusiwalete hapa, tuwavukishe tena maji. So inakuwa tu ni unaweza kusema kama ni mind game fulani hivi, lakini tunatarajia kuona game bora kwa sababu pia hata Young Africans naye si timu ambayo tunasema ina first 11 pekee. Yaani Young Africans kuna games unaona Miguel Gamondi ameanza, Stefan Aziki yuko bench, Clatous Chama yuko bench, Pacome yuko bench, Kwasi Tola yao yuko bench, sijui utazungumza kina Msheri, utazungumza sijui kina Ndambwila, yani kuna first 11 nyingine bado unaiona iko bench. So tutatarajia kuona mechi nzuri sana.
Sawa, tutatarajia kuiona mechi nzuri, na wakati huo mashabiki wa Yanga wakikumbuka mara ya mwisho wametoka kushinda 6 mbele ya CBE kwenye CAF Champions League, wanasema moyoni kwamba si wameutaka waje tu waonyeshe. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza mchezo huo ambao Singida Black Stars wamechagua kuwapeleka Young Africans pale katika uwanja wa New Amaan Complex. Na taarifa hiyo inatupa wasaa sasa kupaa kimataifa. E bwana, huko kimataifa hapa Afrika habari kubwa namna ambavyo Ghana wanavyopapatika. Ghana yenye Mohamed Kudus, lakini pia yenye Thomas Partey, yenye wachezaji wengi wazuri, inapambana sana kuhakikisha kwamba inaweza kukata tiketi yake ya kufuzu AFCON 2025 ambayo itachezwa pale Morocco. Ni kama Ghana sio ile ambayo watu wameizoea. Ni miaka mingi imefika. Ghana imecheza michezo minne kwenye group stage, imeweza kukusanya alama 2 pekee. Sio Ghana ambayo watu waliitarajia. Ni rahisi kweli? Ni nini ambacho kimewakuta Ghana ambao walikuwa ni miongoni mwa magiant, mataifa ambayo yalikuwa ni kioo kwa mpira wa Afrika?
Kwa upande wa Ghana kwenye michezo minne nimebahatika kutazama michezo yao miwili. Lakini ile michezo miwili niliyoitazama actually nilikuwa disappointed sana na performance ya Ghana. Kwa sababu moja kati ya mataifa barani Afrika yenye historia nzuri sana ya mchezo wa mpira wa miguu, basi Ghana lazima utaitaja. Alafu kija kuangalia hii generation pia watu tulitarajia itakuwa ni yani itakuwa ni generation ambayo pia italeta mapinduzi mengine makubwa. Kwa sababu tukienda kwenye michuano ya kombe la dunia, mataifa ambayo tunaamini yanatuwakilishaga vyema Ghana. Unaizungumzia Ghana ambayo ilitolewa hatua ya robo finali, ilikuwa robo finali dhidi ya Uruguay, Luis Suarez papatu papatu. Kwa hiyo unaona ni Ghana ambayo ukija kuangalia kwenye historia ina historia kubwa na nzuri sana. Lakini sasa hivi yes, umemtaja Mohamed Kudus Momo, lakini pia utamtaja Thomas Partey. Bado kuna majina mengi sana mazuri hapo, lakini performance wanaotoa ndani ya kiwanja, mimi nahisi labda huenda Ghana wakibadilisha kocha kuna kitu kinaweza kikaja, kwa sababu unaiona Ghana ambayo mara nyingi wakiingia uwanjani wako vizuri kwenye, tunasema kwenye uzuiaji sana. Ni timu ambayo inaingia na mifumo mingi ya uzuiaji, unaona muda mwingi uwanjani wanafanya hivyo, lakini Ghana kwenda kwenye kushambulia inakuwa ni ngumu. Yes, wana mshambuliaji mzuri Mohamed Kudus, lakini huduma hazimfikii. Yani kama ile changamoto ambayo tunalia na timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye eneo la ushambuliaji, ndivyo vivyo hivyo hata ukija kuangalia kwa timu ya taifa ya Ghana unakuja kuona na struggle hapo. Umezungumza vyema, michezo minne wameondoka na alama 2, inamaanisha wametoka sare michezo miwili, wamepoteza michezo miwili. Kwa timu ya taifa ya Ghana hichi ni kitu cha kushtua sana, na naamini kama wakishindwa kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka huu, yule kocha hawezi akabaki. Yani hicho kitu niko nacho sure kwa 100%, yule kocha hawezi kabaki kwa sababu huioni Ghana ambayo inafanya kitu cha ziada ndani ya uwanja. Maana mara zote unaona tu Ghana hasa akiingia kipindi cha pili, kila mchezaji anaanza sasa kutumia ule uwezo wake binafsi. Maelekezo ya mwalimu ni kama tena hayapo. Unaona kila mchezaji anaanza kutumia ule uwezo wake mwenyewe ambao wanao ili kupata walau matokeo.
Si sawa, hiyo ni timu ya taifa ya Ghana ambao mara kadhaa sisi hapa Afrika ni miongoni mwa mataifa ambayo huwa yanafanya vizuri na kioo pia kwenye mpira wa miguu hasa inapokuja kwenye ngazi ile ya mataifa. Lakini msimu huu wa kufuzu AFCON umekuwa mgumu kwao, michezo minne wakipoteza miwili, lakini pia wakipata sare michezo miwili. Wamesaliwa na michezo miwili ya matumaini ya kuona kama wanaweza kufuzu kwenda AFCON. Hebu tusubiri tuone nini ambacho kitafuatwa kwao. Lakini kwa sasa twende huko barani Ulaya tukatizame, tusiseme Ulaya, tumtizame huyu nguli kutoka bara la Amerika. Ehe, kwa kuwa na ameshacheza Ulaya pia, lakini tunaweza tukasema hivyo, lakini tumtizame huyu nguli kutokea bara la Amerika, Lionel Messi. Bwana, ni kama tunaweza kusema anazeeka na utamu wake. Unasema ng'ombe hazeeki maini, ndivyo ambavyo Messi amekuwa. 2024 ni mwaka ambao umekuwa mkubwa kwake, akicheza takriban michezo 30 akichangia magoli 41 kwa maana ya assist pamoja na magoli 25, assist 16. Mchezo wa juzi dhidi ya Bolivia bila shaka katika ile kuwania kufuzu kombe la dunia kwao, katika Argentina walishinda magoli 6, yeye akichangia magoli 5 akifunga hat-trick na kutoa assist 2. Messi katika umri ambao watu wengi walitegemea hawezi kutoa contribution hiyo ya hali ya juu.
Unajua, unapomzungumzia Lionel Messi ni kama unaizungumzia historia ya mchezo wa mpira wa miguu alafu unataka uifungie kwenye sehemu talent footballer. Yani mimi tokea nianze kuangalia mpira basi naamini Lionel Messi atakuwa yuko pale. Unapozungumzia wale wachezaji wenye vipaji asilia. Ya, nafikiri hii kauli hata Jose Mourinho aliwahi kusema, kuna siku mwandishi alimuuliza kati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi yupi ni mchezaji bora kwa upande wako? Mourinho akasema wote ni wachezaji bora, lakini ukitaka uijue tofauti ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, wachukue alafu wafungie kwenye chumba, yani kila mmoja amfungie kwenye chumba chake, wakae takriban wiki nzima, wasifanye mazoezi, wasifanye chochote, alafu baada ya hapo watoe wapeleke uwanjani, ndio utajua tofauti ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Akiwa na maana gani? Akiwa na maana Cristiano Ronaldo ni mchezaji bora sana duniani, lakini sio talent kama Lionel Messi. Cristiano Ronaldo mwenyewe ubora wake anajua ni mazoezi, kujituma, kujitunza, ya ndio ubora wake uko hapa. Yani natamani kumuona huyu Lionel Messi mwenyewe kikipaji angekuwa na jitihada au juhudi za kupenda mazoezi kama Cristiano Ronaldo, basi naamini Lionel Messi tungekuwa tunamzungumza kwenye picha nyingine kubwa zaidi ya hii ambayo watu wanamzungumza sasa hivi. Yes, kwenye tokea mwaka huu 2024 uingia michezo takriban 30, ya ame score goal takriban 25, assist 16. Utazungumza jumla goal contribution 41 hapo. Ni asilimia kubwa sana, ni michezo 30 na goal contribution 41. Ni namba nzuri sana kwa mchezaji yoyote kuzieka. Na unaona the way ambavyo game ya Messi ambavyo ipo, ni mchezaji ambaye atacheza muda mrefu kwa sababu kwanza anapenda kusimplify vitu, yani anapenda kurahisisha sana vitu uwanjani. Tokea alivyokuwa hata Barcelona, ni mchezaji ambaye ukija kuangalia rekodi ya majeraha yake utakuta ni chache sana. Yani kwanza alikuwa hana yale majeraha muda mrefu kwa sababu ni ngumu kuchukua mpira ukiwa mguuni kwa Lionel Messi. Pia sometimes inakuwa ni ngumu kukuta hata mpira wenyewe ukiwa kwa Lionel Messi, anaweza ka receive akatoa, kama ni mchezaji fulani ambaye hatulii sana sehemu moja. Na unaona hata aina ya magoli anayoshinda. Unajua kuna aina ya magoli anashindaga Lionel Messi afu tunasema mbona yale marahisi. Anaweza kaja goalkeeper kidogo kamnyanyulia mpira, mara kidogo ana press. Yani ni ngumu sana kuona Lionel Messi ameshinda yale magoli ya bang. Maana pia huu umri anaweza kapata jeraha dogo lakini likamweka muda mrefu. Unajua umri umeenda kidogo na yeye. Lakini kama akiendelea kufanya hivi, naamini tutamuenjoy sana Lionel Messi.
Sawa, tunavyomzungumza Messi ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye kudribble mipira wana skills nzuri sana. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao pia tumewashuhudia wakiwa na skills nzuri ya kudribble, lakini mara kadhaa wamekuwa wakikumbwa sana na majeraha. Hapa unamzungumza Neymar ambaye unajua career yake hapa katikati imetikisika kwa sababu ya majeraha. Tunamzungumza Eden Hazard ambaye career yake ilikuja kufa kwa sababu ya majeraha, miongoni mwa watu ambao wana dribble sana. Manake nini? Wanapenda kukaa na mpira mguuni na wanafikiwa sana miguuni. Lakini kwa Messi imekuwa tofauti, anaweza kudribble mpira vizuri sana, lakini amekuwa si mtu ambaye anapata majeraha ambaye anaweza kuathirika nje muda mrefu. Kuna utofauti gani hapa kati ya viumbe hivi ambavyo vina dribble mipira na Lionel Messi?
Naamini labda kwenye upande wa kupata majeraha, unajua pia hii labda ni masuala ya kibiolojia sana. Yes. Yani kuna mtu mwingine akiguswa kidogo anaweza akakaa nje muda mrefu, alafu kuna mtu mwingine anaweza akawa anachezewa sana rafu, alafu Bado yani mwili wake ni kama unaweza kumaintain yale maumivu labda na yeye anachokifanya. Unapomzungumzia labda tuseme Eden Hazard, yes, tunafahamu alikuwa ametoka kwenye ligi ngumu sana duniani, EPL. Yani kule unakutana, ukikutana na mchezaji mvunja kuni ni mvunja kuni kweli, yani mtu kufika na kufika kweli kweli. Tofauti labda sisemi La Liga ni ligi nyepesi, lakini tukija tukichukua ule ugumu wa La Liga na EPL, basi kuna tofauti hapo tunaweza tukaupata. Lakini pia utamzungumzia Neymar dos Santos da Silva Junior. Mimi bwana, mimi kwa Neymar kuna muda siaminiki kama Neymar huwa na yaani unajua ukiangalia injury record ya Neymar kuna vitu vingi utajifunza. Mara nyingi huwa anaumia kwenye zile tarehe karibia birthday ya mdogo ya dada yake, sometimes mapumziko, kuna zile shughuli za carnival kule Brazil. Ni mchezaji fulani unajua kwenye maisha kuna muda ukiwa una matani muda wote, hata ukiwa serious bado watu wataendelea kuamini uko kwenye matani. Sasa ndo kama Neymar, unajua kuna sometimes Neymar anaumia serious, lakini watu yule kawaida yake, kazoea kujiumiza, akafanyaje. Lakini mimi naamini kama Neymar angekuwa serious na mpira, mimi bado yani naamini Neymar hayuko serious na mpira kwa kile chote anachokifanya, kwa sababu pia hiyo ni desturi tunasema, au ni asili ya wachezaji wa Brazil. Utamzungumzia Robinho, aliondoka kwenye mpira akiwa na bwana mdogo sana. Utamzungumzia Ricardo Kaká, aliondoka kwenye mpira bado tunamdai. Lakini wote kwa wote tutamzungumzia Ronaldinho Gaucho, moja kati ya mchezaji ambaye ukimwangalia the way ambavyo career alivyoiacha. Yeah, nakumbuka kuna moja interview alikuwa na podcast fulani alifanya, akaulizwa kwa nini hukucheza mpira muda mrefu. Akajibu kama watu wangetaka Ronaldinho acheze mpira muda mrefu, basi wangeondoa starehe na pombe. Yani alijibu kabisa direct kama watu walitaka Ronaldinho acheze mpira muda mrefu, watu wangeondoa starehe na pombe, kwa sababu ni mtu alikuwa anapenda hivyo vitu. Yaani hata ukija kuangalia historia ya Ronaldinho, muda mwingi unaona ipo club ana bang na watu nini fulani hivi, alikuwa tozi sana, lakini uwanjani vitu vipyo. Yeah, lakini naamini kwa Lionel Messi ni mchezaji ambaye anajitunza pia. Yaani hayuko tough sana, sijui kama Ronaldo mtu wa majimu muone kufanya hivyo, lakini ni kuna namna mwenyewe anaweza kujitunza. Na ni ngumu sana ni ile, yani ile Messi kumfika mwilini, yani ile umemfika kweli, hiyo ujue umemuotea. Kwa sababu anaweza akafika akakutoa akatoa pasi kaloka, ni kachezaji fulani kepesi, lakini pia ukiangalia tena kimo chake kinamruhusu, yani anaweza akapita kushoto akatokea kulia, alafu akawa yani mkajikuta kumbe yule kule mbele nyinyi kashawacha dilema. So kwa Lionel Messi naamini ni darasa zuri sana kwa vijana ambao wanataka pia kujifunza. Yani kama Ronaldo utashindwa kumwangalia, basi pia muangalie Lionel Messi.
Yes, sawa. Unavyozungumza mpira wa miguu na historia yake duniani, basi huwezi kushindwa kuwataja magwiji hawa mawili, Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Kufika hapo tunafika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Asante kwa muda wako wote, tumekuwa pamoja toka mwanzo mpaka hivi sasa. Nikukumbushe tu kuelekea dabi ya Kariakoo, mambo mengi, matukio mengi utayapata pia kupitia kwenye YouTube channel yetu ya FGA TV. Subscribe mapema ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu kuelekea dabi ya Kariakoo. Bye bye.